Mtaani kwangu jama kuna visa, katuko kwenye vita huku Vietnam mfanano kamejaa twalokosa nidhamu. Kukaba nayo kazi kubariki watoto wadogo kusmoke kawaida Isela ndo majaji wa kulindo mahakama iko chimbo, ukilala kwenye bedi unajikuta outside, unalogwa na ipingwa ikatai, wachawi kwetu na vitambulisho, unalogwa na upigwi pisto. Oya mtaani nimeuchoka, walai mimi naondoka. Mtaa nimeuchoka, walai mimi naondoka. Oya mtaa nimeuchoka.
Vibaka wa mtaa wanashinda gym, mabisho sula kama wameramba ndimu, ndoto fulani mazegele kila leo, watoto wadogo ila majina yao ni vyeo. Utasikia Luteni Sopa, mwingine Inspekta Mkato, mbavu inajita stopa, zaga za wizi Pilato. Juzi ndo amenikata steam, mlango dirisha nimefunga ila wakanipiga simu. Ukiumwa utapona kwa masimango, nzito fulani nguma kama na.
Kabega.
Nani wewe? Ingia.
Chambega ndugu yangu. Ah, ya mama yangu hii. Oh, Chambega.
Vipi ndugu yangu?
Nimeua ndugu yangu.
Umeua?
Chambega Mungu wangu nimeua Chambega.
Umeua nini bwana? Nataka kumchanganya wewe Jo. Eh?
Chambega mimi tayari nishaua.
Umeua nini sasa Jo? Eh? Eh?
Nishamgonga mtu tayari na gari huko.
Tulia basi, sasa mbona kuna pressure? Hebu nihadisie vizuri kwanza.
Yaani Chambega kilikuwa kitu cha haraka, cha ghafla.
Maeneo gani?
Hata sikumbuki, yani hujui ilikuwa kitu cha ghafla, mtu kuingia kwenye boneti pa ghafla. Nimeua.
Ah, sasa cha msingi. Sasa hizi kausha usipige kelele sawa. Cha msingi mimi nachukulia mimi. Sasa huwezi kwenda kwenu sawa. Hapa cha msingi wewe lala. Asubuhi tutafanya kufuatilia hilo jambo sawa.
Ndugu yangu nishaua Chambega.
Sasa hizi usiku huwezi kwenda kwenu, usiku kushoto sababu bado una mawenge kichwani. Kuna sababu ukakokota na gari mwenyewe sasa hizi. Au wananchi wamekuwa akakupapania. Sawa. Mimi nachokushauri wewe kati.
Kweli.
Wewe hapa wewe lala asubuhi tutaenda. Sawa.
Sawa, haina shida nitalala.
Nisikize mimi rafiki yako. Mimi si rafiki yako bwana.
Ndio Chambega.
Hamna noma mwanangu. Wacha mimi nifunge mlango vizuri. Poa sawa rafiki yangu. Unajua hiyo ni jambo la kawaida kwa mwanadamu, lakini pale inapotokea unakuwa na hofu ndani ya nafsi yako. Inawezekana ukasema umeua, lakini kumbe hujaua.
Mimi kwa mimi jinsi nilivyoona hivi, yaani na uhakika kabisa mimi yule jamaa nitakuwa nimeua, yaani nitakuwa nimeua kabisa.
Cha msingi cha kushauri mimi, tuende tukaangalia hapo sehemu ya ajali ilipotokea, tuangalie kitu gani ambacho kilichotokea. Saa zingine labda umekanyaga chupa ya maji au kifuu,
Kwa ndugu yangu inawezekana nikawa sijaua.
inawezekana, ila wewe hofu imetanda ndani ya nafsi yako.
Lakini nitakuwa nimeua. Kwa mimi yani mimi sikufichi haki ya Mungu, mimi nitakuwa nimeua pale. Yaani nimeona mimi mtu kwa macho yangu hivi, kwa macho yangu mawili nimeona mtu limembutua. Unaona mtu kaja mbele hivi pap nikamgonga kwa macho yangu nimeshuhudia.
Jo, mimi nakwambia mimi si rafiki yako.
Ndio.
Nimekwambia inawezekana wewe hofu imetanda na nafsi yako. Twende tukaangalie vizuri si matukio. Tukishapata jibu tutajua tunafanyaje.
Nitakuwa nimeua. Na mimi nitakuwa nimeua.
Sawa. Wacha mimi nijiandae twenzetu.
Sasa jiandae twende. Nimemgongea hapo.
Kwa hiyo ndio hii.
Ndio nimeona kwa macho yangu hapo nimemgongea mimi blaza.
Sasa ni wewe mimi naonyesha kama kuna tatizo hapa, wala hata damu hatuoni.
Nimemgongea hapo blaza.
Na ndio maana nikakwambia inawezekana ukawa umegonga mtu kumbe umegonga chupa ya maji ya kunywa au umegonga kifuu. Umeelewa? Hivi vyote vinawezekana. Lakini cha kukushauri mimi kitu kimoja. Tukaangalie gari, je, limegoteka? Na kama gari imeharibika mbele au katikati au difu labda limefunguka, tutajua kitu gani ambacho kama umegonga mtu. Sawa, itakuwa jambo zuri.
Sasa imekuwaje? Mbona umekuja gari umeitelekeza ndani, umeacha funguo umo umo? Unafikiri yani nashindwa kuelewa.
Blaza, unachozungumza ni sahihi kabisa, sikupingi, lakini si unajua kugafirika, sisi binadamu kuna blaza.
Umegafilika nini? Kwa sababu wewe unajua kabisa gari hii ni ya mzee. Kesho na kesho kutwa una shida na gari tena. Unafikiri mimi nitakusaidia?
Ni kweli blaza, nisamee bure blaza. Nimesahau, nimepitiwa tu blaza.
Ah, mimi bwana, sawa, wewe kama unaona hilo swala ni jepesi, sawa.
Naomba unisamee. Yaani nimempagaa kabisa kwa mbili, nimekuta yani alikuwa kwenye mbele kwa nikambutua eh?
Ha?
Nimemuona kwa macho yangu.
Bwana, yo. Wenzetu. Gari shako mzima gari tena. Sasa mara nyingine bula.
Blaza. Nimepigiwa simu mara moja ya dharura hapa. Kuna site inabidi niende sasa hivi.
Poa, hamna noma, mimi nipo na wasiliana.
Eh, bwana.
Poa, hamna noma.
Haina noma, haina noma.
Wanangu wote njooni, kaeni chini niwaambie, maisha sasa ni magumu tofauti na zamani. Na magumu kweli, kiatu mpaka ushona. Ai, tali namna hiyo. Hivyo
Ndugu yangu mimi nakaa najiuliza huo umaskini ama ufukara. Ushaona viatu vimeisha, bado unavisugua sugua, msundo una viblashi blashi, nunua vingine.
Kwa hiyo unapita unakaa.
Ushaanza maneno yako sasa. Yaani maneno yako ushaanza. Unapika pilau kweli huku, maana ushapika pilau wewe unaanza kuuliza wewe unaondoka ama si unakuja.
Bwana, sema lilokuleta.
Ah. Kwa kweli ndugu yangu, mimi na matatizo makubwa sana ndugu yangu. Yaani mwenzio mimi kila nikijaribu kulala naota kadada fulani hivi kananifuatilia fuatilia, kananifuatafuata nyuma, kila nikitembea kanakuja nyuma, kila nikijaribu kupiga hatua kanakuja nyuma. Eh? Sasa najiuliza kwamba hii inatokana na nini au shida iko sehemu gani?
Unajua wewe Jo, kinachokuumiza kitu kimoja. Wewe ndugu yangu unapenda sana starehe. Kwa sababu wewe Dar es Salaam toka tumetoka kijijini mimi na wewe hapa, wewe mwanamke gani ambaye wewe mjui? Mbamba hawa wako. Eh? Sasa wale wanawake wanavyokuja kuja unatembea na watu, unatembea na wanawake wengi, ndio ndoto zinakuja. Yupi mchukue, yupi mwache.
Huyo Chambega ndugu yangu nimekuvumilia vya kutosha. Yaani kila siku nikija kwako lazima kunisema sema, kunisema sema, kuniambia ambia ukweli. Mimi hiyo swala nanikera muda mrefu na kuangalia Chambega umezidi. Nishakwambia. Yaani sizipendi.
Sikia Jo, kama mimi habari zangu zipendi, go out.
Wewe umezidi, wewe umezidi.
Go out. Mimi nimesoma mwanangu, go out.
Naondoka ndio kwa nini? Naondoka kwa kitu gani? Naondoka.
Tasturi acha sura leo kwako. Pumbavu nini wewe?
Naondoka bwana, kila siku na habari zako naongea ongea.
Mimi nakupa sharafu na kwa jeuri. Mbavu wewe.
Toka.
Habisi fil hamari. Na kwa taarifa yako sio kwenye na michanja yako mimi sio mantilie. Pumbavu wewe. Mimi rafiki mwingine, waji rafiki mwingine, mtu ananipa ushauri kinachomhangaisha. Tajijua mwenyewe bwana.